Na ndevu kati ya rangi, lakini wapi?
Lakini wapi, kutokana na timu yangu ninaijua na ninaifahamu na ninaipenda kutoka ndani ya moyo wangu, wala sijanyong'onyea wala hakuna kitu chochote ambacho kimenigusa. Awali tu yote nimpongeze Nasri Nabi kwa mchezo ambao kauonyesha leo. Unajua hatua za mtoano kama hizi mara nyingi sana mechi huwa anachezwa kulingana na jinsi walivyojipanga, lakini kwenye upande wetu sisi tumeangalia, tumeona madhaifu yetu kwa sababu ni muda mrefu hatujacheza, lakini pia mchezo huu unamsoma mtu hata kama ukiwa nyumbani. Baada ya hapo utaenda kupindua au kubadilisha game kutokana na makosa ambayo atakuwa ameshaonyesha kwenye dakika za kwanza ambazo dakika 90 za hapa nyumbani.
Ulitarajia matokeo ya moja moja?
Sikutarajia, nilikuwa na uwezekano wa kushinda na nilitarajia kabisa kushinda, lakini kwa sababu matokeo yapo ya namna hii, kuna kushinda na sare pamoja na kufungwa, lakini leo nimepata sare ambayo sare bado inanipa matumaini kwa sababu dakika 90 nimeonyesha uwezo, zimegonga visela, nimetengeneza nafasi za maana, na pia nimeona kikosi changu ni wapi kuna udhaifu ili niweze kutengeneza. Baada ya hapo tutaenda kupindua meza kule Sudani.
Ukizungumzia wachezaji wa Al Hilal, wale jamaa umewaonaje? Wana miili mikubwa mzee.
Wana miili mikubwa na pia ni wachezaji wazuri, lakini pia kitu ambacho ninaweza kuwapongeza, wana kitu kinachoitwa confidence, yani sehemu yoyote wanaweza kujiamini. Kwetu sisi walijiamini wakatengeneza nafasi nyingi. Kiufupi kama nikiweza kusema kwamba mpira ni mchezo wa wazi kabisa. Kama uliona kuna dakika kama 20 za mwishoni tulizidiwa, na kama ndo zingekuwa ni kipindi cha pili unaweza kumpa nani mchezaji bora, tungempa Diarra. Na ukimpa Diarra inamaanisha timu yako kuna sehemu iliachia nafasi kama zile walizotengeneza za nyingi na nyingi, wakapata goli moja na Diarra kaokoa kama 4-3 mabeki, njia kama hiyo ni kuonyesha kwamba hii timu ya namna gani. Unajua mashindano haya ya klabu bingwa ni timu ambazo nyingi zimequalify kwenye nchi yao, yani wale ndo mabingwa wa kule. Kwa hiyo tumekutana mabingwa na mabingwa, ndo maana unaona shughuli kama hii. Lakini mechi zetu mara nyingi sana za ligi au ligi za ndani tunajuana, lakini kwenye upande wa klabu bingwa mara nyingi sana huwa zinatumia tekniki kama hizi. Unakuta saa zingine mpira usichezwe uwanjani, zikachezwa makelele tu na maneno mengine na nini na nini, filigisu za hapa na pale, mtu kawekwa dawa kainuka kafanyaje. Lakini kitu ambacho kimeenda kufanyika leo, tumeanza kupata kitu na tutaenda kupindua matokeo.
Ilikuwa vita ya wachezaji 22 uwanjani. Unaizungumzaje bato ya Ibenge pamoja na Profesa Nabi?
Ni bato kubwa. Awali ya yote, kwanza wale jamaa wanajuana, CV zao zinafanana na pia kwenye hali ya michezo za back to back waliwahi kukutana, lakini pia tunao wachezaji ambao wamewamiliki. Ibenge aliwamiliki, Tuisila Kisinda alimiliki Mayele pamoja na Juma na Lomalisa na wengine wachezaji ambao ni kama zao lake au ni kama watoto wake, lakini pindi walipogeuka wamekuja huku nyumbani, Nasri naye kawamiliki. Kwa hiyo mchezo bato au niseme bato la Ibenge pamoja na Nasi ni kitu ambacho kimeenda kufanyika, profesa kwa profesa wamekutana, ndio maana unaona kitu kama hicho, miamba imegongana juu.
Asante sana.
Asante sana.
Matokeo leo umeyapokeaje wewe?
Nimeyapokea vizuri na mchezo ndugu yangu. Huwezi usema wewe ushinde kila siku. Huwezi ushinda kila siku hata siku moja.
Ndio.
Umeona? Yaani kuna siku one day unaweza ukateleza ukadraw kama hivi. Ila sina mengi sana kuongea kwa sababu tunaenda Sudani. Na tunaenda Sudan tu tunaenda kupindua meza.
Ndio.
Umeona?
Kabisa.
Tunaenda kupindua meza. Umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi ninachosema hapa, kabla tarehe 23 hiyo mtakuwa jibu mshalipata kamili.
Kivipi yani mzee?
Yaani jibu mtakuwa mshalipata kamili kabisa tarehe 16 hiyo mtakuwa mshalipata jibu.
Mashabiki wenzako wamekata tamaa kabisa.
Mimi niwatie tu moyo. Niwatie tu moyo, yani tuseme nisiwakatishe tamaa, niwatie moyo. Umeona? Ni timu yetu, hatuwezi kusema bwana we, hey, tumedraw leo, hapana, hey. Umeona kuna watu wanakunywa kunywa pombe za shilingi 200 hapa wanapiga piga makelele. Umeona? Kwa hiyo yani Yanga kudraw leo ni jambo la kawaida ndugu yangu. Ana draw timu kubwa PSG wana Messi na Neymar, lakini wanalaza hadi kwenye uwanja wao pale. Umeona? Bayern Munich msimu ulioisha alipigwa 4 kwake pale.
Sembuse Yanga.
Ukiachana na ushabiki, ukizungumzia kabisa uhalisia wa mpira katika mchezo wa marudiano hasa kule ugenini Omdurman Stadium. Mashabiki wa kule wana vibe sana. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Ya sasa mimi nakwambia huko Omdurman, mimi nipo hapa nimeangalia anga hili. Tarehe 16 mtakuja kuniongea.
Wanakufa.
Aise, mjomba. Tunapindua meza vizuri. Mimi nakwambia.
Umeshindwa kumfunga uani kwako, utaweza uani kwake?
Umesikia siku zote mwizi ukiwa unamkimbiza lazima atatoka kwako unaenda kumkamatia kwa jirani. Huwezi kumkamatia kwako hata siku moja mwizi. Lazima umkimbize atoke. Aende kumkamatia sehemu nyingine. Huwezi kumkamatia mwizi kwako hata siku moja. Haijawahi kutokea hiyo.
Mchezaji gani leo amekukosha sana katika performance ya
Yani ni wachezaji, timu nzima imenikosha. Wachezaji wote wamenikosha. Siwezi nikasema mchezaji mmoja. Timu yote imenikosha.
Mashabiki wanasema umeonewa, ilikuwa goli halali, goli limekataliwa. Wewe ulionaje ile goli?
Obviously niseme zaidi shairi ilikuwa ni offside. Siwezi kukataa.
Ndio.
Ni refa alikuwa uwanjani, sisi tuko hapo juu jukwani.
Ndio.
Tulikuwa hatuoni mchezaji alivyokuwa amekaa. Ila kwa Afrika zetu tunasema bwana yeye offside, lakini alikuwa offside, ila refa mwenyewe ndo alikuwa ameona. Awali ya yote ndo iko hivyo.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga klabu bingwa sio wazoefu.
Sasa nikwambie mjomba, hao wanaosema sio wazoefu hao, huyo mwenyewe ni kilema ambaye anayetembea mjomba.
Simba hao.
Simba ni kilema ambaye anayetembea asiyekuwa na magongo, yani anajikongoja huko anaanguka. Umeona?
Wewe unadhani Simba hawezi kutoboa katika mechi yake ya kesho?
Hawezi kutoboa, yani atoboe kesho. Anapigwa nyingi, alafu hiyo tarehe 15, sio wanacheza 15 wale. 15 anafia hapa hapa, anakuja kukutana tena tarehe 23. Tunamnyuka vilivyo. Tunamwadhibu kisawasawa.
Tarehe 23 kipindi hicho Yanga ndio ina hasira ya kutolewa katika klabu bingwa.
Aya, hapana, mimi ndo nakwambia Yanga atolewe mjomba. Mimi nipo hapa.
Kwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Unaonekana una ghadhabu sana.
Mimi nina ghadhabu. Kwa sababu gani ujue? Hii mechi ya watu wa Yanga, si ndio? Inakuwaje watu wa Simba eti na wenyewe mnapelekea ma TV nini, mna rekodi? Kwani vipi yani? Ndio nauliza kitu hicho.
Ina maana wewe jaziba yako ni kuonekana kwa mashabiki wa Simba kwenye TV au sio kosi yako kushindwa kushinda nyumbani?
Kushinda fresh. Tumeshinda goli moja, si ndio? Goli moja wao wamepata goli na sisi tumepata goli. Sisi tunaweza kushinda kwao, hapa kwetu tumeshindwa. Kwao tunaweza tukapata goli au vipi bwana? Mechi ikawa mbichi, si ndio? Lakini mimi ninachoona nyie waandishi wa habari mnafuata watu wa Simba, mnawahoji mara hivi. Nyie nafikiri mtachukua maelezo gani kwao?
Issue yako kubwa ni nini? Tatizo lipo kwa mashabiki wa Simba kuwepo uwanjani. Tumesema hii ni mechi ya taifa, lazima ni mechi ya klabu ya taifa. Tunaona si Yanga pamoja na Simba ni vilabu ambavyo vinawakilisha Tanzania kwenye mataifa, kwenye michuano ya kimataifa. Ni lazima wawepo hapa kusupport chama la timu yao ya nyumbani. Wewe gazabu yako kwenda kwa mashabiki wa Simba kuonekana au kuonekana kwenye TV ni nini?
Si ndio?
Wakati ilitakiwa ufurahie kuona wamekuja kusupport wewe.
Kwanza wao wapondaji. Wao wapondaji, si ndio? Na matokeo yetu sisi huwa yanaanadi kwamba sisi bado ni wadogo, yani sisi ni wachanga. Sisi sio wachanga, hii ni gemu. Moja moja hapa sio mwisho wa mashindano, mashindano bado yanaendelea, si ndio? Mimi nachiombea timu yangu ikafanye vizuri nje. Kule tunaweza kupata hata goli 3, hata goli 2 tukawatoa nani Al Hilal.
Haina noma mwana.
Fresh.